Asante, asante. Asante sana, asante studio. Nitarudia baadaye. Rafiki yako anasoma naye China kweli China, yani I mean China, serious.
Na akamaliza, ana masters sasa hivi ya MBA.
Hebu muite kwa Kichina aje hapo. Kwa Kichina lakini. Sio wewe, kwa Kichina. Muite.
Odagegi lai.
Jamani, unaniona kwa lugha ama ndio yenyewe? Ni nini unasema?
Kwa sababu anazidi umri, kwa hiyo nimemuita kakaangu, naomba uje.
Ah, kwa hiyo kaka ni Odageje.
Gege.
Ah, Geje, okay sawa. Alafu lai ndo njoo.
Yo.
Nani lai basi? Ah, sema hiyo ni unajua hiyo unaongezea hapo, yani na wewe mwenyewe kama binadamu. Odageje? Odageje au Oda?
Oda.
Ah, okay. Ah, Odageje lai. Mae. Ah, sasa hebu ongea Kichina. Unajua kuna watu wanabisha. Sasa mshikaji na ndevu zake yeye China serious. Hebu ongea tujue kama kweli hujasoma VETA. Kichina kabisa, ndio Kichina. Pongeze huyu kama sentensi mbili kwa Kichina.
啊，今天我的哥哥他是他的啊，
Eh?
快乐。
Nani? Oh, hayo. Unajua nini maana maya. Hapo ukiwa unaongea Kichina ni automatically macho yanakuwa madogo eh? Kwa sababu ulianza kuongea nikaona odageje, odageje. Lae. Hapo Wachina wanafanana wote kama mayai. Na wewe unasoma huko nani? Odage, unasoma nani? Tuition ama kabisa class? Eh? Class moja na huyu. Bwana bro ya ukweli hayo maana
Ndio kweli.
kwa sababu mimi nimemaliza Msalato Girls Dodoma lakini. Hebu odageje la hiyo njoo. Hebu ongea Kichina kidogo hapa tu.
MC Pilipili 我老介绍你一下，这个两个人他是我们的小弟兄弟。是的，他是我的兄弟。今天他结婚了，但是我来在这边告诉他，结婚快乐，非常好，我的心很高兴，高兴，是的，是的，高兴。
Hapo kwenye Kaila nimeelewa. Kaila. Ah, mimi nikajua baba Kaila yule sheta. Nini?
快乐，happy。
Kwaila ni nini? Ah, kwaila ni happy. Okay. Makinikia kwa Kichina hamna hiyo nini. Asante sana basi wapongeze bwana. Baba nzuri sana ya. Kwa kozi nzito nzito kule jamani. Sio kozi za VETA zile. Unamta mtu VETA unasoma kozi gani? Kudalizi.